Namna ya kuishi Mkristo, wenye wanaandika namna ya kuishi Mkristo na waumini wenzio kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Waumini inatakiwa tujuane mahali tulipo. Unapomuona muumini mwenzio ana shida, unapoona muumini mwenzio ni mgonjwa, kama tulivyojifunza asubuhi, inatakiwa uweke mkono wako juu ya mgonjwa ili naye afanye nini? Apate afya. Kanisa inatakiwa tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tunasemana vibaya kwa sababu sisi ndio mawakili wa Mungu ambao Mungu ameshatuandaa kwa wakati huu uliopo. Haleluya. Kwa hiyo wewe unayo sababu ya kusema Mungu asante kwa kunipa kibali hiki. Naomba Mungu unipe upendo wa kushikamana na mwenzangu, maana kwa akili zako hauwezi. Inatakiwa umshirikishe Mungu ili wewe umpende mwenzio, maana kumpenda mwenzio jamani inahitaji moyo. Haleluya. Kwa sababu maneno yameshasema kwamba mpende mwenzio. Kwa hiyo wewe unapokuwa unamchukia mwenzio unakuwa haumpendi hata Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasemaje haumpendi mwenzio alafu Mungu unakuja hapa unalukaluka unasema Mungu ninakupenda ninakupenda, alafu mwenzio unamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa Wakristo tuwe tunapendana mali tulipo. Haleluya. Tusisemane vibaya Wakristo, tusikatishane tamaa. Inabidi unapomuona mwenzio, kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Haleluya. Unapompenda mwenzio ndipo na Mungu anafanya nini? Anakupenda. Yaani sisi tukishapendana hapa ndipo na wa nje huko tunakwenda kuwapenda ambao hawajafanya nini? Hawajaokoka. Sio mnapendana tu nyinyi humo humo kanisani, alafu wengine huko wanakuwa eti unawachukia. Kisa umefanya nini? Eti umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tusiwe hivyo. Kama wale wengine unakuta wanasema kwamba sisi, yani sisi ni sisi tu hapa. Unakuta hawataki eti kuongea na wale wenzao ambao hawajaokoka. Sasa yule mtu atajifunza nini wakati wewe ambaye umeokoka inatakiwa wewe umpelekee kitu kule ili amjue Mungu na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakristo kwanza tujuane sisi humu, tuishi vizuri sisi humu, alafu ndio tumalizie na huko nje. Tutakwenda kusoma Efeso 4:25. Waefeso 4:25. Inasema, basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu anatuambia kwamba tusiseme uongo. Mwingine unakuta amekaa kanisani, jamani, kwa kweli anakuwa ni muongo, ni kituko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umeokoka, Mungu ameshakuita, lakini ni muongo, ni mbea. Unakuta hutaki, yaani kile kitu anachokuambia wewe unaona hakikubaliki mbele zako. Sasa kwa nini kile kitu wanachokuwa wanakuambia mahali pale usikichukue ili na wewe ukakiombee kile kitu alafu ukifanyie kazi vizuri, umshirikishe na mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Ili na mwenzio yule anapokuwa anasikiliza kile kitu chako anasema hakika Mungu wetu huyu anaweza. Ndio inatakiwa tunakuwa tunaongea maneno hayo mazuri, maneno ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe tunasemeana uongo. Unakuta mwenzio amekuja nyumbani hajafanya hata kitu chochote, unaanza kutunga uongo. Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa Wakristo tu tunasema kweli, na kweli inatuweka huru. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unasema uongo, Mungu hapendi. Endelea kusema kweli mbele za Mungu, ndipo unapata na kibali mbele za Mungu yeye aliye hai. Mkristo unakuta tu mmeshaokoka na mwenzio vizuri, mwenzio amepata shida fulani, wakati wewe ndio wa kumficha huyo mwenzio, amekuja labda kusema Bwana naomba nisaidie 1 2 3, wewe ndio unakuwa chanzo tena cha kuanza kumsema mshirika vibaya. Sasa hapo unapokwenda kutangaza, unakwenda kutangaza kule ambako tena hawajaokoka. Kwa hiyo na yule ambaye hajaokoka unakuta anasema sasa na mimi nitaenda kufanya nini kule wakati wenyewe tu hawapendani. Bwana Yesu asifiwe. Tufichiane maovu yetu, yaani tufichiane, tusifichiane uovu, tufichiane zile shida zetu zile mbalimbali ambazo unaona mwenzio anaweza akaja ukamtatulia kile kitu. Hebu weka silini, usiweze kukitoatoa. Au mwenzio amekuja kuomba ushauri, sio na wewe unakuja unaotoa tena hapo, unaenda kwa mwenzio tena. He, umesikia? Ehe, nini? Naye anakaa vizuri anatega masikio. Bwana mwenzangu, yaani yule mtu 1 2 3 huwezi amini. Alafu naye anasema ehe, umbea huo ndio Mungu hapana ukataa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliookoka natakiwa tuwe mawakili mbele za